Naam, habari zenu ndugu zangu, na imani nyote ni wazima. Aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyekuwa nayo. Naam ndugu zangu, bila kuchelewesha, bila kuwapotezea MB zenu, mimi kwanza nahakikisha kila siku naleta kitu kilicho bora kwenu na full HD video. Naam ndugu zangu, lengo kila mtu ajifunze mwenyewe. Naomba leo nimeona nigusie kuhusiana na elimu ya nyota na nitaangalia connection yenu. Kama mtapendezewa zaidi darasa hili, basi tutajifunza elimu ya nyota kuanzia kitabu namba 1 ambacho jekundu na kitabu namba 2 ambacho kihapa hiki. Tutajua mambo mbalimbali, kuna yaliyomo humu, mambo kadhalika kadhalika, kama unavyoona hapa kuna yaliyomo haya hapa. Haya yote ni yaliyomo katika kitabu namba 1 ambayo wewe mwenyewe hapo utastopisha video yako unaweza ukayasoma, lakini mimi kusema nikusomee hili video sasa itakuwa video ndefu na watu wataanza kulalamika. Pia vile vile kuna yaliyomo kupitia katika kitabu hiki namba 2 kama unavyoyaona hapa. Kama unavyoyaona utanani video yako kama unavyoyaona hapa kuna yaliyomo kupitia katika kitabu hiki namba 2 ambayo yalikuwa humu ndani kama unavyoona. Ila sasa watu kama watapendezewa na darasa hili, basi na mimi nitaanza kufundisha mwanzo mwisho kwa kupitia vitabu hivi, kama kwa kufuata yaliyomo kuna vitu mbalimbali vya kujifunza. Ila leo ndugu zangu, mimi nawaletea darasa kwa kupitia leo, ila mimi leo nawaletea darasa kwa kuijua nyota yako kwa kupitia herufi ya jina lako la kwanza. Kwa sababu kuijua nyota kuna njia tatu ambazo unazitumia kwa kuijua nyota. Hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia kwa kutumia herufi ya jina lako la kwanza. Mfano, herufi ya kwanza A, nyota yake ni punda kama unavyoona. Herufi ya kwanza B, nyota yake ni ng'ombe. C, nyota yake mapacha. D, nyota yake ni kaa. E, nyota yake ni simba. F, nyota yake mashuke. G, nyota yake ni mizani. H, nyota yake ni nge. L, nyota yake mshale. J, nyota yake ni mbuzi. K, nyota yake ni ndoo. L, nyota yake samaki. M, nyota yake punda. N, nyota yake ng'ombe. O, nyota yake pacha, mapacha. P, nyota yake kaa. Q, nyota yake simba. R, nyota yake mashuke. S, nyota yake mizani. T, nyota yake nge. U, nyota yake samaki. V, nyota yake mbuzi. W, nyota yake ndoo. X, nyota yake samaki. Y, nyota yake punda. Z, nyota yake ng'ombe. Na hizo ndiyo kuzijua nyota yako kwa kutumia herufi ya jina lako ya mwanzo. Herufi ya jina lako la mwanzo. Pia kuna njia kama nilivyosema, kuna njia tatu za kuijua nyota yako kwa kutumia herufi yako ya kwanza ya jina. Pia vile vile kuna kuijua nyota yako kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Hiyo ni njia ya pili. Kwa sababu hapa mfano herufi ya kwanza punda. Ukishaangalia hapo kama mfano Amina, herufi ya unajua ukiangalia hapa Amina waliozaliwa Amina punda. Sasa Amina punda, unakuja sasa unathibitisha kwamba unaenda katika tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Ni kweli Alima punda. Ndio maana sasa lengo la kuanzisha vitabu hivi wameweka njia tatu za kuijua nyota yako. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, njia ya kwanza A punda, B nge, B ng'ombe. Kwa hiyo sasa kuna njia ambazo zingine zipo mbili, ila sasa kuna zingine mbili na hii ya tatu. Lakini sasa unaweza usizifanye zote hizo mbili zilizobaki, unaweza ukaifanya moja ya kuangalia ili una prove kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Naam, kama unavyoona hapa ni kuijua jinsi ya kuijua nyota yako kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Mfano hapa na pamoja, kama unavyoona, mtu aliyezaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 hadi tarehe 22 mwezi wa 4, nyota yake punda. Na hii sijui umenielewa ndugu mtazamaji, yani aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3, maana yake kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3, tarehe 22, tarehe 24, tarehe 25 na kuendelea, hadi tarehe 22 mwezi wa 4, hapa ndo mwisho mwezi wa 4, nyota yao ni punda. Namba 2, waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 4 hadi tarehe 21 mwezi wa 5. Maana yake sasa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 4, tarehe 23 mwezi wa 4 na kuendelea, mwisho tarehe 21 mwezi wa 5, nyota yao ni ng'ombe. Namba 3, aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 hadi tarehe 20 mwezi wa 6. Maana yake sasa aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 5, maana yake mpaka hadi tarehe 20 mwezi wa 6, maana yake tarehe 22 mwezi wa 5, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 mpaka kufika tarehe 20 mwezi wa 6, nyota yao ni hiyo mapacha. Kwa hiyo aliozaliwa tarehe 10 mwezi wa 6, 11, 12, yani wengi wanaingia humo. Namba 4, mtu aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 hadi tarehe 22 mwezi wa 7, nyota yao kaa. Mtu aliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6, yani inaanzia nyota hii inaanzia tarehe 20 na watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6, maana yake tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 mpaka kufika mwezi wa 7 tarehe 22 nyota yao kaa. Kwa hiyo aliozaliwa hapa katikati kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6 kuendelea endelea mpaka mwezi tarehe 20 mwezi wa 7 tarehe 1 tarehe 2 kuendelea endelea, basi nyota yao ni kaa. Naam. Namba 5, mtu aliyezaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 hadi tarehe 22 mwezi wa 8, nyota yao ni simba. Na hisi mnanielewa au mpaka niwachanganulie? Namba 6, mtu aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 8, yani tarehe 23. So yani hapa ndugu zangu mnielewe. Yani nikisema mtu aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 8, yani maana yake usichukulie kwamba yani mpaka yule mtu aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 tu ndo mwenye nyota inamhusu. Yani mtu aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 hadi tarehe 22 mwezi wa 9. Kwa hiyo hapa yani nyota hii inaanzia mtu aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 8, tarehe 23 mwezi, tarehe 24 mwezi wa 8, tarehe 25 mwezi wa 8, tarehe 26 mwezi wa 8, tarehe 27 mwezi wa 8, tarehe 28 mwezi wa 8, tarehe 29 mwezi wa 8 na kuendelea hadi mwisho. Yani inaendelea endelea mwisho tarehe 22 mwezi wa 9, nyota yao ni mashuke. Na hii sijui mnanielewa hapo. Namba 7, mtu alizaliwa tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa 9 hadi tarehe 22 mwezi wa 10, nyota yao mizani. Manake hapa sasa mtu alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 kuanzia tarehe 23 na kuendelea, manake ila mwisho mwezi wa 10 tarehe 22, asipitilize hapo, nyota yao ni mizani. Namba 8, mtu aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 10, yani tarehe 23 hadi tarehe 21 mwezi wa 11, nyota yao ni nge. Manake asipitilize tarehe 21. Manake hapo sasa mtu aliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 10, manake tarehe 24 mwezi wa 10, tarehe 25 mwezi wa 10, tarehe 26 mwezi wa 10, mwisho tarehe 21 mwezi wa 11, nyota yao ni nge. Namba 9, mtu aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 11, yaani tarehe 23 mwezi wa 11, kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11. Maana yake hapa maana yake kuna wengine hawajazaliwa tarehe 23 mwezi wa 11, kwa sababu kuna wengine anaweza akakalili akajua mimi sijazaliwa tarehe 23 mwezi wa 11, lakini ataweza akawa akazaliwa tarehe 24 mwezi wa 11 au tarehe 25, tarehe 26 mwezi wa 10, tarehe 27 mwezi wa 10, tarehe 28 na kuendelea. Basi na nyota yake ipo humu. Maana yake hapa yani hii tarehe hiyo ameweka kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 hadi tarehe 21 mwezi wa 12, hapo ndo mwisho. Maana yake aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 12, hii sio nyota yake. Yaani hao nyota yao inakuwa mshale. Namba 10, mtu aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza, nyota yao ni mbuzi. Kwa hiyo mtu aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 12, Yaani kuanzia tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28 mwezi wa 12, tarehe 29 mwezi wa 12, tarehe 30 mwezi wa 12, tarehe 31 mwezi wa 12, tarehe 1 mwezi wa 12, tarehe 2 mwezi wa 12 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza, nyota yao ni mbuzi. Namba 11, mtu aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza, tarehe 22 mwezi wa kwanza, mtu aliozaliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza hadi tarehe 19 mwezi wa pili, nyota yao ni ndoo. Na ya mwisho kabisa, mtu aliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili, yaani aliozaliwa kuanzia tarehe 20, tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23. Ya mwisho kabisa amesema mtu aliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili hadi tarehe 20 mwezi wa tatu, yaani aliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili. Maana yake yani nyota hii inaanzia watu waliozaliwa tarehe 20. Kama ulizaliwa tarehe 19 mwezi wa pili, nyota hiyo haikuhusu. Nyota hii kwa watu waliozaliwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa pili. Maana yake tarehe 20 mwezi wa pili, tarehe 21 mwezi wa pili, tarehe 22 mwezi wa pili, tarehe 23 mwezi wa pili, tarehe 24 mwezi wa pili, tarehe 25 mwezi wa pili, tarehe 26 mwezi wa pili, tarehe 27 mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili. Inategemea na mwezi, kwa sababu kuna mingine inaishia tarehe 28 hadi tarehe 20 mwezi wa tatu, nyota yao ni samaki. Na ndugu zangu, mimi nimemaliza. Kwa hiyo we mwenyewe unaweza hapo ukajitathmini, kwa sababu nimeleta njia mbili hizo ambazo za kujua nyota yako kwa kutumia herufi yako ya kwanza ya jina, na ya pili nimeleta njia ya kuijua nyota yako kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Kwa hiyo we mwenyewe utaangalia hapo sehemu ya kwanza kwa kutumia herufi yako ya jina, utaona kama nyota yako ni punda, alafu utakuja utaprove kwa kutumia tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi. Lakini kama hujui tarehe ya kuzaliwa na mwezi, sio mbaya sana, basi utatumia njia hiyo hiyo ya kwanza. Naam, ndugu zangu, madarasa mbalimbali mengine yataendelea na zaidi na zaidi, ila naangalia connection yenu na kuomba share ili kusaidia watu zaidi, comment, subscribers. Asanteni sana.